Simba Sports Club imefungua mchakato wao rasmi wa kuusajili wanachama ndani ya klabu hiyo kama ambavyo wamefanya Young Africans na kama ambavyo wanaendelea kufanya Young Africans. Na target kubwa ya Simba Sports Club ni kutafuta wanachama au wanachama ambao of course watakuwa na positive impact kubwa ndani ya klabu ya Simba. Tunatambua vyema juu ya uwepo wa baadhi ya wanachama ambao of course ni kama wanachama vivuli, support yao imekuwa ni ndogo na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinapunguza nguvu kwa upande wa asilimia zile 51 za wanachama wa Simba. So usajili huo wanachama wengine ambao pia utaanzishwa ama wamepanga kuanzisha mfumo wa kulipia kiasi cha shilingi 31,000 ndani ya kadi yao ambayo of course wanatakiwa walipie kwenye kila msimu, kwa maana ya kila msimu shabiki wa Simba anatakiwa alipie kiasi cha shilingi 31,000. Ni kiasi cha kawaida sana cha pesa, lakini pia ni kiasi ambacho chenye thamani kubwa katika kuendesha timu. Unafahamu ya kwamba kama ni kila mshabiki atachangia shilingi 31,000, Simba Sports Club ina mashabiki wangapi? Pengine itakuwa na mashabiki, labda tuchukulie mfano Simba ina mashabiki milioni 30. Ukipiga hesabu ya of course 31 kwa mara milioni 30 ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho pia ndani ya msimu kinaweza kikasaidia katika kukuza bajeti ya club. Hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika duniani kote katika vilabu ambavyo vimeendelea. Real Madrid, tunazungumza Manchester United, Chelsea, Arsenal, Manchester City, Bayern Munich na vilabu vya Inter Milan, of course sijui ni vilabu, of course ni vilabu vyote duniani vinajiingizia mapato kupitia mashabiki wanachama ambao wanatoa pesa zao kuisupport timu, na ndicho ambacho mara nyingi kinafanyika na vilabu vinaendelea kuboresheka vizuri.